Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi iftataha bilhamdi kitabahu faqala alhamdulillahi rabbil alamin waja'alahu akhira du'ai ahli aljanna faqala jalla thanauhu wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tena kwa nguvu zake Allah tumerudi katika kikazi hiki kitukufu, na naamini malaika wanatufunika kwa mbawa zao, kwa sababu tuko katika majlisi anayotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jana tuligusa kidogo aya ya pili ya surati Al-A'la ambayo ni sabbihisma rabbikal a'la. Tukaigusa aya ya pili anayosema Allah tabaraka wa taala, alladhi khalaqa fasawa, alladhi khalaqa fasawa, ambaye ameumba na kukamilisha. Na tukatoa mfano kwamba unapokiona kitu kina mapungufu, basi wewe mtazamo wako feki, hivyo ndiyo sawa, hivyo ndiyo sawa. Na katika aya ya tatu ndiyo tunayoanza nayo leo, hiyo aya ya tatu Allah tabaraka wa taala anasema walladhi qaddara fahada, na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekadiria, baada ya kukadiria akaongoza. Amekadiria akaongoza. Kukadiria maana yake nini? Kukadiria wad'ul ashyaa fi mawadhi'iha, ni kuviweka vitu pahala panapostahiki. Wad'ul ashyaa fi mawadhi'iha, ndio walladhi qaddara. Wataqdir wad'ul ashyaa fi mawadhi'iha, ndio makadirio kwamba kichwa kikae hapa, walladhi qaddara kaweka, na kichwa kikikaa hapa ndio sehemu yake sahihi, wala usije ukaanza kutengeneza fikra kichwa kingekaa begani. Sasa hayo maumbile ya viumbe wengine sasa sio binadamu au wengine ndio kawakadiria Mwenyezi Mungu vichwa vyao viwe hivyo. Na vitu vingi Mwenyezi Mungu ametufumba macho, laiti kama tungeviona tungekuwa tutembei barabarani, tungekuwa tutembei. Vitu vingi Mwenyezi Mungu kaviumba na katufumba macho. Laiti ungeona kila kinachotakiwa kuonwa tungejifungia ndani. Na wengi huwa tunawatia kamba katika wagonjwa wetu tukisema akili zao zimeruka, wakati mwingine sivyo, wanaona ambavyo havistahiki. Unaweza ukawa na mtu anakuambia tu huyu hapo, huyu hapo, kweli yupo, amepewa lile jicho la tatu, kaondolewa yale macho ya kukwepea bodaboda. Maana macho yetu si ya kukwepa nini bodaboda, huyu kawekewa lingine. Anaweza kwambia wale pale wanakuja, kumbe kweli wanakuja. Sasa wapo viumbe wana maumbile tofauti tofauti kutokana na tisho lao. Mwenyezi Mungu katufumba kwamba nyie hamtakii kuona hivi, ndio makadirio yake. Hata huyo jini mnayemjua tu mkimuona katika sura yake ya hakika tunaweza tukasambana.
Lakini sasa wale huwa wajanja, akitaka kukudanganya, kukuibia, sometime anakuja na sura ya mwanamke mzuri, we mwenyewe akili zinakuisha, lakini akirudi katika asili yake, we hukai naye yule. Sasa ndiyo makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo alipokuwekea kichwa kikae kichwani, ndiyo makadirio. Hakufanya kichwa kikae begani. Masikio kuweka pembeni ndiyo makadirio, ili tuweze kwenda sawa. Weka sikio moja huku lingine huku, mambo yatakwenda, ndiyo makadirio. Mdomo kuweka hapa ndiyo sawa. Lete fikra kama huu mdomo ungewekwa kwenye goti, yaani unachukua ugali wako afu unatia kwenye goti. Makadirio mabaya kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hapana, kadara kakadiria mdomo ukae hapa, fahada, kisha akaongoza. Nini maana ya kuongoza? Kadara fahada. Ulama wa tafsiri wanasema kuongoza, hada kulla makhluqin, amemuongoza kila mtu ila ma yambaghi lahu, kwenye kile kinachotakiwa kwake. Kamuongoza kila mtu ila ma yambaghi lahu, kwenye kile kinachotakiwa, tabaan, kitabia, wa ikhtiyara, na khiari. Unajua kuna mambo wewe yanatakiwa yawe kwako uyafanye tabaa au tabiii, kitabia, kwamba SMG imelia pale, kitabia unatakiwa kimbilia mikono, kimbilia miguu. We mwenyewe bila kukwambia mtu kimbilia miguu, utakimbilia nini? Miguu. Haya mambo tabiii ya kitabia, wala hakuna aya iliyokuja ikakwambia ukisikia SMG kimbilia miguu. Ndio Mungu kakuongoza hivyo. Au ukae unatafuta aya iliyokuambia kwamba nikiwa Baitul Khala toilet kwamba nichuchumae. Ni mambo ya kitabia tu kwamba wewe ukitaka kufanya hivi fanya hivi. Na pia amekuongoza ikhtiyaran, kwa wewe sasa kutumia akili, niende hapa sasa, hapa ndio nimeambiwa pako sawa, kama Qur'ani na inavyosema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Ikhtiyara, Mungu akuwekea sasa hapo njia mbili, unaenda kulia, unaenda kushoto, unaamua kushukuru, unaamua kukufuru. Wala usije ukalaumu kwamba mimi Mungu hajanipendelea bwana, ndio maana mimi si swali bwana, au mimi niliandikiwa motoni. Mwenyezi Mungu kaishaweka njia mbili, kaishaweka njia mbili. Yeye ndiye ambaye kadara fahada, na ndiyo majibu ya Nabiyullahi Musa alayhi salam. Aliyoyatoa kwa Firauni. Ukisoma surati Taha aya ya 49, qala faman rabbukuma ya Musa, aya ya 49. Baada ya kufika Nabiyullahi kwa Musa na kujitambulisha kwamba yeye ni mtume, Firauni alimuuliza waman rabbukuma ya Musa, wewe Musa na mwenzio mwenzie Harun eh? Faman rabbukuma, nani Mungu wenu? Tuko walladhi qaddara fahada, nani Mungu wenu? Jibu la Nabiyullahi Musa alayhi salamu akasema, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mungu wetu sisi ni yule ambaye amekipa kila kitu khalqahu, maumbile yake. Wewe mwanaume umepewa maumbile yako, mwanamke kapewa maumbile yake, thumma hada, kisha ukaongozwa matumizi. Wewe ukipewa maumbile ya kiume unaamua kuwa shoga, umefeli. Wewe si una maumbile yako, alafu thumma hada, kakuongoza namna gani utumie hayo maumbile.
Umeamua kuwa shoga, umefeli. Na utofeli tu hapo kwenye matumizi, utafeli mpaka akili. Watu wenye michezo michezo hii na akili zao huwa mbaya mbaya kabisa. Tumia maumbile yako aliyokupa Mwenyezi Mungu sahihi. Hata jongoo unamuona na miguu mingi, ata kulla shay'in khalqahu, Mwenyezi Mungu kampa maumbile yule jongoo. Huo ni mpango. Thumma hada. Ukimwona mbuzi kazaliwa leo, baada ya wiki mbili tatu anaanza kumtaka mama yake, ni mpango. Ndio maumbile hayo. Ata kulla shay'in khalqahu. Ndio maumbile yake. Anamsemesha mpaka mamake, sasa mama vipi? Mzigo. Lakini ngamia hayuko hivyo. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ngamia hajaumbwa hivyo. Ngamia bwana asaundishi kwa mamake. Mpango ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Nenda na matumizi kwa mujibu wa maumbile. Kwa hiyo ndio inavyotuambia hiyo Surati Taha 49. Na ndio maumbile mazuri katika viumbe wenye maumbile mazuri. Qur'ani inamsifu binadamu. Yaani katika viumbe duniani wenye maumbile mazuri binadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika tumemuumba binadamu katika umbo zuri, frame nzuri. Watini wa zaituni hiyo Waturi sinina wa hadha albaladi alamin. Zamani tulikuwa tukisoma, ukifika watini lazima upeleke mzigo kwa shehe. Umefika watini wewe. Na huenda tulikuwa Sheikh Singa anajua. Ukifika wasamai dhati alburuji unapeleka uji. Japo buruji ni zile za kule angani, lakini sisi tulikuwa tunaenda Kiswahili Swahili hivyo hivyo tukafika mwishowe. Wasamai dhati alburuji unapeleka uji. Lam yakuni, weka mzigo wa kuni, ile kana yakunu utajua wewe, lakini sisi tunapeleka kuni. Tunapeleka kuni. Alhamdulillah, lakini tumefika na wala hatuwadharau wale kule tulikotoka, tunawaombea dua, kwa sababu ile ilikuwa ni hamasa pia, ili mtu aweze kupata elimu, ilikuwa ni hamasa. Laqad khalaqna al-insana, turudi hapa tunaiangalia hii walladhi qaddara fahada. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. We mzuri shekhe, wala usihangaike na vitu vingine. Ukiwa mwanaume uwe mwanaume kweli, ukiwa mwanamke uwe mwanamke kweli. Yaani unakuwa mwanamke alafu unakuwa pleni ndani, pleni, yani kama adiko, una eleni, una mkufu kwa mme wako, yani mwanamke upo hivyo, haiwezekani, haiwezekani. Na ukiwa mwanaume achana na mambo haya mengine, mara heleni, mara shanga umefufu, mara umelainisha sauti. Uwe mwanaume kweli. Uwe katika ahsani takwimu, yani hili umbile alilokupa Mungu kasema zuri, kakufanya mwanaume, uwe mwanaume. Ukiongea tujue wewe mwanaume. Anytime from nowhere, kwenye kioo tu unafungua tunushi tu mwanaume, haiwezekani. Ukitaka kuongea mpaka ujiangalie ukakaje. Yeah. Haiwezekani. Wewe mwanaume, na ukiwa mwanamke uwe mwanamke. Mwanamke usiwe kama mwanaume na mwanaume usiwe kama mwanamke. Ahsan takwim. Na hili umbile alilolitaja Allah tabaraka wa taala. Siku moja nilikuwa nikiangalia katika hii mitandao nikamkuta bwana mkubwa mmoja ngozi zimefinyana. Mimi mwenyewe nikasema kumbe ukizeeka unakuwa mbaya namna hii. Lakini nikaikumbuka ile thumma radadnahu asfala safilina, Kisha tukamrudisha chini ya walio chini. Ndio binadamu alivyo. Leo huko katika ahsan takwimu, huko fresh vizuri, lakini kule tunakokwenda unaenda unachoka, kila kitu uweze kunyanyuka mpaka umtaje Mungu, la sio kwa hiari, lakini kwa kulazimishwa na maumivu ya kunyanyuka. Subhanallah, maumivu yale yanakusukuma umtaje. Hata uwezo pia wa kuelewa unapungua. Waman nuamiruhu nunakisuhu fil khalqi, tunayempa umri Mwenyezi Mungu anasema tunaenda tunampunguzia uwezo wa kimaumbile. Na ndiyo jana tulisoma Nabiullahi Zakaria alimwambia Mwenyezi Mungu, inni wahana al'azmu minni, hakika mfupa wangu ushachoka, washtaala ra'su shaiba, nywele zangu zimejaa mvi, zinang'aa mvi hizi, fahabli min ladunka waliya, na lakini nataka mtoto hivyo hivyo pamoja kwamba nimechoka. Sasa unapochoka nunakisu fil khalqi, kuna baadhi ya maumbile na yenyewe yanafanyaje? Yanachoka. Maalim Azizi, safari tano huziwezi tena. Usilazimishe kukimbizana na hawa viumbe. Safari tano hazipo, zile safari za daladala, nenda rudi, hazipo tena. Nunakisuhu fil khalqi. Na ndiyo Allah tabaraka wa taala anatoa mfano wa binadamu na maisha yake ya dunia. Surati Kahfi 45, Anatoa mfano wa binadamu na haya maisha. Naamini kabisa baada ya miaka 10 sisi humu hatuko hivi tena, kama Mwenyezi Mungu atatuweka hai, na Mwenyezi Mungu tumuombe atuweke hai na uhai wenye twaa. Tuitike amin. Atuweke hai na uhai huu uwe ni wenye kumtii. Na naamini miaka 10 tena, sidhani kama mimi na uwezo wa kusema hivi, tabaki kutia fatiha tu, alafu wengine wanafanya kazi. Haya maisha ya dunia, Qur'ani Kahfi 45, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadrib lahum mathala alhayati dunya, wape mfano wao wa maisha ya dunia, wape mfano wa maisha ya uhai wa dunia, yanafanana na nini? Haya maisha ya dunia yanafanana na nini? Qur'ani inasema kama in anzalnahu minas samai, ni kama vile maji tunayoyatoa kutoka wapi? Mbinguni. Kwani na wewe asili yako nini bwana? Maji yakhruju min baini sulbi wa taraibi, na wewe ni maji yanatoka kwenye matiti na kwenye mgongo, na wewe maji. Sasa anasema mfano wa haya maisha ni kama vile maji yanayotoka juu, yakifika fakhtalata bihi nabatul ardh, mimea inaota kutokana na maji hayo. Na wewe vile vile hivyo hivyo, maji yakitoka huku yakatoka huku, na wewe unapatikana. Lakini baada ya wewe kupatikana, mfano wako ni kama mmea, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, baada ya muda ile mimea inakuwa mapepe inayopeperushwa na upepo, na we baadaye unakuwa mzee, chochote kile uwezi. Ndio maisha ya dunia haya. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye kuweza sana, mwenye kuweza sana. Tuko walladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu ambaye amekadiria kisha akaongoza baada ya makadirio. Tunakwenda aya ya ngapi? Ya 4. Walladhi akhraja almara, tuko hapo, na ndiyo Mola ambaye ametoa malisho. Almar'a bimaana malisho, Walladhi akhraja almara, malisho haya, malisho yana faida kubwa sana, wala si faida tu kwa wanyama. Malisho sio faida kwa wanyama tu. Katika haya malisho ndio tunapata uwezo wa kupata kivumbasi. Naelewana maalim? Kivumbasi unakijua sheikh? Watu wanasema marumbarumba, sikanda ya ziwa huko, nayajua yale mazuri sana sheikh, kwa kukimbiza mashetani, mazuri sana. Wala ukitumia lishurbi kwa ajili ya kunywa wala ilete shida. Wewe tuanga, mtu ambaye anasumbuka sumbuka sana, tuanga na kitunguu saumu, mtibu sana ile mara. Ndio Allah ambaye ameleta malisho, na sio tu hivyo kwa wanyama. We mwembe pori ungeupata? Ni dawa. Na ndio Mtume akatuhusia, tibianeni waja wa Mungu. Mungu hakuleta ugonjwa isipokuwa kaweka dawa. Tibianeni waja wa Mungu. Mungu hajaleta ugonjwa isipokuwa kaleta nini? Dawa. Na kuna kadhia nyingine ya dua. Kila siku huwa tunaambizana, kwenye dawa tumia dawa, kwenye dua tafuta dua. Ukitaka kuthibitisha kuna dawa shehe, mmoja katika jamaa zangu yeye aliumwa nyoka, tukaambiwa mzee fulani yule anaweza kutibu nyoka, anaweza sana. Tukaenda yule mzee tukamkuta yuko shamba analima, kwa mzee wa Kisukuma huyo. Tukamwambia mzee, tuna mgonjwa mzee. Yeye alichouliza tukafanyaje? Tukamwambia mzee kaumwa nyoka yule. Akauliza wa rangi gani? Tukamwambia mweusi. Nakuja. Mzee akaendelea kulima. Mzee akaendelea kulima. Watu tukapaniki, mzee mbona anadharau? Tukarudi tena. Sasa mzee, huyu mtu tunaona anataka kuanza kubadilika. Akaambia jitahidini tu asilale, akitaka kusinzia mwamsheni. Na ndio siri ya kumtibu mtu aliyeumwa nini? Usimwachie kulala she. Anapitiliza huyo. Akitaka kulala mwamshe. Mzee akaendelea kufanyaje? Kulima. Nini? Ana uhakika na taaluma yake kwamba ni yule afi na nikija kazi yangu nafanya. Sasa Mtume akasema peaneni dawa. Sasa umeumwa nyoka wewe unasema rabbana atina fi dunya hasana. Hujafa wewe. Sasa kuna kasumba, sehemu ya dawa mtu anapeleka nini? Dua. Na sehemu ya dua anapeleka nini? Dawa. Utafeli tu. Kwenye dawa peleka dawa. Alipokuja yule mzee basi akamnusisha dawa nyingine akamnywesha yule bwana, katapika, kamchanja pale chale zake mbili. Akatuambia Kisukuma, huyo kaisha pona, nendeni. Dawa zipo shekhe, na hizi huwezi kuzipata ila urudi ujue kwamba malisho yana faida. Walladhi akhraja almar'a, katika haya almar'a ndio unapata ndani yake dawa, na ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye ametoa malisho, na ndio maana tukasisitizwa tunywe maziwa sana. Wewe unadhani huyo ng'ombe anapokwenda anakula majani, anachagua majani? Hachagui majani, anakula majani alafu anarudi nyumbani, alafu yupo hafi. Jua kile atakachokitengeneza mule ndani yake lazima iwemo dawa. Salu ala nabi. Huyo maziwa sana she, kwa sababu anakwenda katika yale maraa, na katika maraa kuna miti tofauti tofauti. Kwa hiyo kile anachokitoa lazima kiwe dawa. Angalia surati Nahli, Surati Nahli, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba maziwa ni kitu bora katika maisha ya dunia. Maziwa manazil, maziwa. Surati Nahl 66 Mwenyezi Mungu anasema wa inna lakum fil an'ami la ibra, hakika kwa wanyama wallahi nyie mna vitu vya kuzingatia sana. Wa inna lakum fil an'ami la ibra, kupitia wanyama nyinyi mna vitu vya kusoma, mna vitu vya kujifunza. Hey, nusqikum Mimma fi butuniha, fi butunihi, nusqikum mimma fi butunihi, kwanza tunakunywesheni kitokacho kwenye matumbo yake. Cha kwanza tunakunywesheni kitokacho katika matumbo yake, nusqikum mimma fi butunihi, hiki kinachotoka katika matumbo yake. Mwenyezi Mungu anaonyesha ufundi, anasema mimbaini farthin wa dami, tunakitoa huku kuna kinyesi, huku kuna damu, alafu maziwa anatoa katikati. Yaani huku kuna nini? Kuna kinyesi, huku kuna damu, alafu maziwa anatoa katikati. Mimbaini farthin, kati ya kinyesi wa dami anatoa nini? Labanan khalisa, unaiona eh? Anatoa maziwa safi, labanan khalisa, maziwa safi, saighan lisharibin. Toban, tuko hapo eh? Mazuri kwa wanywaji, saighan lisharibina, mazuri kwa wanywaji. Wa inna lakum fil an'ami la ibra, kwa wanyama mna mazingatio. Kwa hiyo maziwa shekhe, huwezi kuyapata kama mara hakuna. Walladhi akhraja almaraa, na Mola ambaye ametoa nini? Malisho. Malisho yakikosekana na hichi kinywaji huwezi kufanyaje tena? Na ndiyo kinywaji ambacho Allah tabaraka wa taala alimwezesha Mtume Muhammad kukichagua. Maziwa alichagua Mtume Muhammad katika safari yake ya Israi na Miraji, alipoingia pale Baitul Muqaddas, ule msikiti wa Yerusalemu. Yerusalemu eh? Hapana, Palestina. Alipoingia katika ule msikiti, Mwenyezi Mungu alimkusanyia manabii wote kuanzia Nabiyullahi Adam mpaka Nabiyullahi Isa. Alafu Jibril akamshika mkono mtume akamtanguliza mbele, akamwambia wasalishe hao. Fasalla bihim rakaataini, akawasalisha rakaa hizi mbili. Anamaliza kuwasalisha, anamuuliza atadri man salla khalfaka, unajua kina nani wameswali nyuma yako? Mtume anasema mimi sijui. Anasema kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ameswali nyuma yako. Na ndio maana mtume anaitwa Imam al-Anbiyai, imamu wa nini? Wa mitume. Ukiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imamu wa mitume, aliwasalisha. Baada ya swala hiyo, mtume anahadithia katika safari hiyo, anasema nilipatwa na kiu, nilipatwa na kiu, kiu ambacho sijawahi kupata toka nizaliwe. Alipata kiu haraka haraka. Fajaani Jibrail biina'in min khamrin wa labanin, Jibril akaniletea chombo ndani yake kuna pombe, halafu huku kuna maziwa matinga, si huku, halafu huku kuna maziwa. Mtume anasema fakhtartu labana, nikachagua nini? Maziwa. Tutumie maziwa Sheikh. Mtume akachagua maziwa. Baada ya kuchagua maziwa, Jibril akamwambia, wewe ungechagua huku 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 kwenye chupa huku, sikusudia soda, huku kwenye chupa huku, jamaa huko hey, wangepiga vyupa sana, lakini mtume akachagua maziwa. Na katika riwaya nyingine aliletewa vyombo vitatu kingine kina maji. Angesema pamoja na kwamba una kiu ungechukua maji kila siku, au mawako ingekuwa mafuriko. Na Jibril alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikhtarta alfitra, umechagua maziwa, umechagua kitu safi, ndiyo Uislamu wenyewe. Na wengine wakasema alfitra alislam, maziwa yamefananishwa na nini? Na Uislamu. Ikhtarta alfitra, umechagua umbo safi, maziwa.
Walladhi akhraja almar'a, na ndiyo Allah ambaye ametoa malisho, ametoa malisho. Turudi katika Qur'an, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia maziwa ni kinywaji kizuri tena safi. Tujitahidi katika mwezi wa Ramadhani basi maziwa yasikosekane. Basi hamna hamna, basi yawemo hata kwenye uji Sheikh. Hamna hamna, yawemo hata kwenye uji. Utatibu vitu vingi sana kupitia kinywaji hiki, lakini faida yake kwanza inaanzia kule kwenye maraa, kwenye majani kule, kwenye malisho kule, ndio faida inaanzia kule. Tukikosa kule na huku tumekosa. Na ndio sometimes utakuta serikali inapiga kelele, watu watunze misitu, watu watunze misitu. Tunaona kama vile serikali machizi, hao wanapiga kelele bana, misitu misitu, tupande miti tupande miti. Hiyo mara Mwenyezi Mungu anapoitoa hayo malisho, Mwenyezi Mungu anapoyatoa kwa binadamu, kuna faida, kuna ongezeko la nini? La oksijeni. Tuko pamoja? Unaweza ukasema Mwenyezi Mungu kaleta malisho, basi ni faida ya mbuzi tu, faida ya ng'ombe, faida ya kondoo, lakini yanapokuja yale malisho yakatoka kwa wingi, na ndiyo kuna ongezeko la oksijeni kwa binadamu, na pia kuna punguzo pia la carbon dioxide. Na maisha yalivyo. Na haya tuliambizana katika darsa ya mwaka jana eh? Walaili idha asasa wasubhi idha tanafasa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa usiku, idha asasa, idha ghaludha, unapofanywa kuwa mzito. Usiku unafanywa kuwa mzito, oksijeni inapungua usiku, kwa sababu mimea na yenyewe inahitajia nini? Oksijeni wakati wa usiku. Na ndiyo maana ukiwa na afya mbovu mbovu, COVID-19 usiku shehe, hatuko na wewe, inna lillahi. Pumzi inakusumbua alafu usiku. Unaweza kuuliza, kwa nini wanakufa sana usiku? Mimea inatumia oksijeni na wewe unatumia oksijeni. Mchana mimea inatoa oksijeni. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi nzuri ya upumuaji. Walaili idha asasa wasubhi idha tanafasa, ina maana mimea ndio inatoa oksijeni asubuhi. Ndio maana Qur'ani ikasema anaapa Mwenyezi Mungu kwa asubuhi inapopumua. Kwa hiyo turudi, walladhi akhraja almar'a, kwamba Mungu ambaye ametoa malisho faida zake ni hizi. Usiwe muharibifu tu, huna sababu za msingi umekata mti, huna sababu za msingi umefika umeharibu haribu mazingira, huna sababu za msingi kadha wa kadha. Na ndio maana kuna tofauti kubwa leo ukiwa hapa au ukaamua kwenda sehemu za nje ya mji ambako kuna miti, kuna majani, hewa inatofautiana, hewa inatofautiana kabisa. Sasa lazima ujue kwamba hivi vitu vina faida gani. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuongoze tuwe ni wenye kuzingatia maneno yake. Baada ya kukoma hapa, tunataka tuingie katika sira. Sijui sira mnayo,